Alo, tumaini letu. Milele amina. Kila wakati. Mwanangu, ndugu yangu, mbona unanisalimu kwa salamu nyingi hivi? Tumia moja basi. Au unataka kahela ka Christmas? Wewe unatafuta kahela ka Christmas. Anyway, simaanishi kwamba umenisalimia salamu nyingi ukiwa na lengo la kutafuta hela za Christmas, lakini ni vizuri sana wakati mwingine utumie moja, tumia salamu mbili, moja tu, lakini sema Mungu ni mwema kila wakati. Sasa mambo ya kusema Mungu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kristo tumaini letu. Salamu nyingi ndugu yangu, kuna nini? Kwani ulikuwa na shida gani? Unataka tafakari? Tafakari? Okay, usijali. Tafakari naomba sitakuwa na ndugu yangu, unajua leo ni ndo Christmas ndo yenyewe imeingia tayari na mambo ni mengi, nimealikwa mialiko mingi na hapa niko naangalia sehemu gani ya kwenda, lakini ngoja nikupatie tafakari ya haraka haraka hapa hapa kwenye simu. Upo tayari kunisikiliza? Nisikilize kwa makini. Na kama ikiwezekana chukua notebook ili uandike tafakari nitakayokuambia maneno nitakayokuambia. Ukiangalia Christmas ni kwa kweli Christmas, ukiulizwa hapo mtaani nini maana Christmas, wewe waambie ni misa ya Kristo. Christmas, Christ is Mass. Watakuelewa tu ni misa ya Kristo. Maana yake ni misa ambayo tunasherekea na tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, siku ambayo mwanga uliingia penye giza na giza likazoofika. Umeipata hiyo? Ndio hivyo. Na kuhusiana na masomo ambayo yatasoma katika kipindi chote hiki cha Christmas, ni masomo ambayo lengo lake kuu ni kugusia juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ndio maana utakuta Injili ya Mathayo itazungumzia vizazi vyote vilivyopita, kuanzia kizazi cha kwanza cha kuanzia kwa Abrahamu mpaka kwa Yusufu, vizazi ambavyo vyote vilipita mpaka Yesu akaja kupatikana, mpaka Yesu akaja kuzaliwa. Lakini lengo la Mathayo kuandika vizazi vyote hivyo sio kwamba alikuwa anaandika ili kukufurahisha watu kuona majina. Ndio maana watu wengine unaweza kukuta wakati ya majina yale yanasomwa, watu wengine ndio majina yataisha lini, wanakuwa na kidogo awali, yani wanakuwa wana raha. Lakini nikwambie tu yale majina yote inatakiwa kuletea, kwa sababu kabla Yesu hajazaliwa kuna majina ambayo yote majina ya wanawake ambao wameingizwa kwenye vile vizazi vya Yesu, wakina Ruthu, wakina Betsheba, wakina nani tena, wakina Tamari. Unaona, wanawake hao wameingizwa mle kuonesha kwamba hata wadhambi pia walihusika katika vizazi vyote hivyo ambavyo vimepita, ambavyo vimepelekea Yesu Kristo azaliwe. Kwamba na mdhambi pia ana nafasi. Yesu amekuja kwa ajili ya mdhambi. Ndio hivyo. Hiyo ndio Injili ya Mathayo. Kwa hiyo yale majina yakiwa nasoma yale wakati wa Injili, wewe hata usihangaike. Wewe wala hata usife moyo. Fikiria kwamba Yesu amekuja kwa ajili yangu mimi mdhambi, mimi mkosefu. Na nikisema kwamba wewe ni mdhambi, usio kafikiria mimi ni mzinzi, mimi ni mwasherati, mimi ni mwizi. Hiyo sio dhambi tu ndugu yangu. Dhambi inayoongelea hapa ni kutokuwa mkamilifu, kwamba unajikuta wewe hauna ule uzuri mkubwa ambao ulikuwa unautegemea, hauna ukamilifu ambao unautegemea. Ndio hivyo kwamba Yesu Kristo amekuja ili na wewe mkamilifu, uwe na mafanikio. Kwa hiyo Injili ya Mathayo utaona hiyo, lakini pia utaona kwamba hata Yusufu alipatwa hofu na wasiwasi pale Bikira Maria alipochukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akajiuliza hivi mimba imetoka kwa nani jamani? Na akaamua kuasiri kumwacha pasipo kumwaibisha. Lakini Mungu alimtuma malaika wake na kumsaidia kumtoa Yusufu katika hofu, ndugu yangu. Kwa hiyo utaona hata hiyo ipo kwamba Yesu Kristo anapozaliwa, kuna Yusufu alikuwa na hofu kabla Yesu hajazaliwa, Na hivi kwa kuwa alikuwa na hofu, Mungu alimsaidia kwa kutuma malaika wake. Yusufu akatulia, hofu ikaisha, ndio akabidi amchukue tayari Maria. Umeandika hiyo point? Sawa, andika kwamba hofu Mungu, hasa point andika vizuri hivi kwamba hofu ya Yusufu, Mungu alimaliza hofu ya Yusufu kwa kumtumia malaika wake ili malaika huyu amweke wazi, ampatie ukweli ambao utamuondoa kwenye hofu, lakini pia na kumpatia nguvu ya maamuzi kwamba awe tayari kumchukua Bikira Maria na kuishi naye. Kwa hiyo kuna kumtuma malaika, kuna kupewa ukweli na kuna kupewa maamuzi. Ndio mambo matatu haya ambayo sisi Wakristo tunasaidiwa katika kuondokana na hofu tunapokuwa na matatizo. Umenielewa hiyo? Ndio hiyo kwamba ndio hivyo tayari. Na hapo sasa baada ya kuona kwamba Yusufu anamchukua Bikira Maria, ndio tunakuja tunapewa Injili ya Luka pia. Injili ya Luka anakuambia Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote wahesabiwe, lakini zaidi ya kuhesabiwa waandikwe majina yao, majina ya watu wote wa ulimwengu. Na hilo wazo ndo likapelekea Yusufu atoke Nazareti kuelekea Bethlehem, kwa sababu Yusufu pia alikuwa ni mtu wa uzao wa Daudi. Lakini hiyo point usichukulie kawaida. Hilo swala usichukulie kwa kawaida. Kwa sababu gani? Kitendo cha Yusufu kwenda Bethlehem na Yesu kuzaliwa Bethlehem kilifanya unabii utimie kwamba Yesu Kristo ilibidi azaliwe Bethlehem Efrata. Si unakumbuka nilivyokuambia Jumapili iliyopita? Kwa hiyo wakati mwingine matukio duniani yanatokea. Matukio yanatokea kwamba unajikuta vitu vinapangwa serikalini, na serikali inapanga hiki, hiki inapanga hiki. Lakini vinatokea kwa ni mpango ya Mungu. Wewe fikiria kama Kaisari Augusto asingetoa hiyo amri. Je, Yusufu kweli angeenda Bethlehem? Angetoka Nazareti kwenda Bethlehem? Asingeenda. Kwa nini angeenda? Sasa angebaki Nazareti kule anafanya kazi zake za kiseremala. Lakini amri ilitolewa akaenda kule. Kwa vitu vingine pia nawe katika maisha yako uwe tayari kuvitii. Unaweza ukatolewa amri fulani kwamba fanya hiki. Mtu mkubwa akasema fanya hiki, fanya hicho, kwa sababu Mungu hapo ndo ana mipango yake anataka itimie kwa ajili yako. Ndio maana sisi tunaambiwa tuwe watiifu. Utii. Kwa hiyo Yusufu alitii akaenda kule kwa kule Bethlehem na Yesu akazaliwa kule. Ila nikwambie tu kwamba Yesu huko alikoenda Bethlehem, naamini Yesu kule kuzaliwa Bethlehem alizaliwa katika mazingira ya ufukara. Ile kuzaliwa katika hori na ng'ombe ni mazingira ya ufukara. Lakini ina ujumbe mkubwa sana, ni habari njema kwa maskini wote kwamba katika umaskini mtu yeyote anaweza kazaliwa katika umaskini, lakini bado ule mpango wa Mungu, lengo la Mungu, sababu ambayo imemfanya Mungu amlete duniani lazima itatimia. Kwa hiyo mtu asije akasema mi lazima niwe tajiri ili nifanikiwe, ili mipango ya Mungu ifanikiwe. Hapana. Kwamba lazima niwe na jumba la kifahari ili mipango ya Mungu ifanikiwe. Hapana. Ni kwanza katika vitu vidogo vidogo hivi. Katika umaskini, leo una vocha, kesho una vocha. Leo una chakula, kesho una chakula. Leo una nguo, kesho una nguo. Lakini haya yote yanayokuzunguka, ukosefu wote unaokuzunguka hauwezi kukusababisha wewe usifanye kazi ya Mungu, na wala Mungu asikupatie sababu ya wewe kuishi. Asante, nimeongea point, lakini bado na point nyingine za kuambia ndugu yangu. Unaandika lakini? Naongea vitu vingi, lazima uandike. Andika. Andika, andika, andika. Andika. Ndio. Ndio kuhusiana na hilo somo la la Isaya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Ndio hivyo Isaya, nikwambie sasa ndugu yangu. Kati ya manabii ambao walihusika sana mno kutoa unabii kuhusu huyu Yesu Kristo, Isaya na mwenyewe alikuwepo. Isaya ni mtu ambaye katika kipindi chake aliona Wayahudi wenzake wanapelekwa uhamishoni Babeli. Na zaidi ya kuona Wayahudi wakipelekwa uhamishoni Babeli, aliona pia wakirudi kutoka uhamishoni Babeli. Lakini pia zaidi ya kutoka uhamishoni Babeli, aliona pia wakihangaika kujenga hekalu. Yaani yote aliyaona katika kuangaziwa na Mungu. Ndio tunaita maono. Alipata maono huyo. Na hivyo alipokuwa amepata maono yote hayo, ndo akawa ameshaona kabisa na kwamba atakuja mtu atazaliwa na bikira na atakuwa na uwezo mkubwa, atakuwa mfalme wa amani. Atakuwa mfalme wa amani.
Atakuwa mshauri wa ajabu. Aliona yote hayo. Kwa hiyo nabii Isaya ni nabii ambaye tunamtegemea sana katika unabii wake. Kwa hiyo Yesu Kristo anapozaliwa, na maana yake unabii wa Isaya unatimia na wenyewe. Umeona ndio maana unaona hata somo la nani hiyo na nabii Isaya linawekwa pale. Makusudi kale, makusudi kale. Makusudi kale maana yake ni kwa makusudi kwamba tuoneshe kwamba unabii umetimia. Na usio ukachukulia poa haya mambo. Ule unabii kwa kweli unamgusa kila mtu ambaye ameingia katika utumwa wa dhambi. Kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia mpaka haki yake Mungu iangaze kama mwangaza na wokovu wake uje kama nuru iangazavyo. Waisraeli walienda utumwani, walionekana kama mwanamke aliyeachwa. Yaani maneno mazito, mwanamke aliyeachwa. Unajua mwanamke aliyeachwa unavyojisikia wewe? Zile feelings, hisia, si unajua hilo? Zile hisia zake zinakuwa ziko chini, yani anakuwa na huzuni, jamani nimeachwa. Mwanamke aliyeachwa mwenye huzuni. Lakini anamwambia huyu Mwisraeli kwamba wewe umeachwa, umepelekwa Babeli, ila sasa Mungu atakuchukua tena, atakupatia utukufu wake tena, na utaitwa tena aliyeachwa, utaitwa aliyeolewa. Ndio maana hapo unaona neno Belua. Kwa hiyo ukiona neno Belua, huwajua hilo kwamba ni aliyeolewa, ali nzuri sasa, ameolewa tena jamani, alikuwa ameachwa, ameolewa tena. Na kwa sababu alikuwa ameachwa kwa sababu ya hasira, sasa badala ya hasira sasa itakuja furaha, ataitwa Hefsiba. Maana yake nini? Kwamba furaha yangu hii katika yeye. Na watoto wake na wanawake watamfurahia. Ndio hivyo, yani mambo haya lazima uelewe hivyo kwamba wakati mwingine unaweza ukaacha ukapelekwa kwenye utumwa wa dhambi ukajipeleka mwenyewe, lakini Mungu akakutafuta akakuokoa. Na wewe ukaitwa Belua, ukaitwa Hefsiba, ukawa mtu wa utukufu wako ukarudi, watu wakajua taarifa zako, watu wakabadili mawazo yao kuhusu wewe. Unaweza ukawa pia umeshaingia katika utumwa wa starehe za dunia. Kila ukinywa pombe lazima zikuleweshe, zikuchakaze, zikuchakaze, uchakalike. Lakini Mungu baadaye anaweza akakubadilisha, kubadili tabia zako na mwendo wako, akubadilisha hata fikra zako, ukaichukia pombe ukaiacha. Na watu wakaona kweli Mungu amekutendea maajabu, na ukaitwa jina jipya. Katika Biblia kuitwa jina jipya maana yake ni kwamba wewe umebadilika tabia, umebadilika utu wako, umevaa utu mpya, umekuwa kiumbe kipya, una jina jipya, unastahili heshima mpya. Asante sana kwa kunisikiliza. Naendelea kuambia ndio hivyo. Kwa hiyo na ndio maana Isaya anakuambia watu waliotembea, waliokwenda katika giza leo wameona nuru kuu, na watu waliokaa katika giza wameona nuru kuu. Ni hao Waisraeli waliokuwa wameenda Babeli, kwamba waliona kabisa wanarudi kutoka utumwani. Sasa na sisi pia ambao tupo katika utumwa wa dhambi, tuko katika utumwa wa dhambi kabla ya Yesu Kristo, tunaona mwanga mpya. Hey! Na unaweza ukafikiri labda ni kitu cha maajabu ninachokuambia kwamba anatania maneno sio. We, mimi ninachokuambia kwamba kabla ya Yesu Kristo dunia nzima ilikuwa na giza, niamini. Watu walikuwa wanamtafuta Mungu kwa kupapasa, kujiuliza Mungu yuko wapi. Kila mtu alikuwa kipofu. Sio Myahudi, sio Mwafrika, wote walikuwa vipofu. Ndio wanashangaa hata Wafarisayo walikuwa na wenyewe baada ya kumtafuta Mungu walikuwa wanatafuta sheria. Kabla ya Yesu kuja duniani wenyewe walikuwa tayari washafikisha sheria 613. Kwamba sasa wao wanaabudu sheria hizi ziwafikishe kwa Mungu. Lakini Yesu akaja akaondoa giza ile akamwambia nyie, amri ni moja, amri ya upendo. Nyingine zote hizi ni nyongeza. Dunia ilikuwa kwenye giza. Wasadukayo walikuwa waamini hata juu ya ufufuo. Wenyewe wana maandiko matakatifu lakini ufufuo wa wafu hawaamini. Yesu akaja akamwambia mimi ni ufufuo na uzima. Yeyote aniaminie mimi hata kufa kamwe.
Akawaambia, nyinyi Wasadukayo, hebu angalia hata maandiko, hamuoni nguvu ya Mungu hapa? Hamjui kwamba Mungu ni Mungu, sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai. Kaja kubadilisha fikra. Kwa Yesu Kristo kabla hajaja duniani, dunia ilikuwa na giza. Ndio maana tukiambiwa kwamba watu waliokaa katika giza kuu leo wameona nuru ya mauti, wameona nuru kuu, wamepata mwanga. Ndio hivyo. Tunabadilisha mwenendo wetu wa kuishi. Tunaishi kwa upendo kwa sababu Yesu ndiye amekuja kuleta upendo duniani. Wafarisayo maskini kipindi hicho, yaani watu wanazingatia sheria na kuwadhihaki wale wasiozingatia sheria. Wanaona wenzao kama watu ambao hawastahili hata wokovu. Lakini Yesu anakuja anawaambia, huyu Mungu mnayemwabudu nyinyi Wafarisayo, mkifikiri kwamba Mungu huyo anawachukia watu waovu, huyo Mungu hachukii waovu, bali anaambatana nao ili waweze kuokoka. Na Yesu ameonyesha hivyo. To embrace the poor. Ndugu yangu, nimekuambia mambo mengi Christmas hii. Hiyo ni tafakari na kupatia kwenye simu, kwa sababu nimekuambia na mialiko mingi leo, lazima niende mahala fulani, kuna watu fulani wanategemea niwapatie neno, watu wengine wanategemea niwasaidie kwa hiki na hiki, lakini lazima nikwambie. Ndio. Kuhusiana na somo la Mtakatifu Paulo lile somo la Matendo ya Mitume, Paulo anapokuwa anazungumza kwa na watu wa Antiokia Pisidia. Ndio hivyo. We. Yaani ndugu yangu, afadhali kusoma maandiko kunasaidia. Paulo alikuwa ameenda pale na watu wanaweza akafikiri labda ilikuwa ni kawaida, ameingia kwenye mazingira ya kawaida kwamba kama mtu anavyoweza kuingia Mlimani City, akapokelewa kwenye geti, akawekewa nani mashine kuangalia kama ameingia na risasi na mabomu. We. Alikuwa ameenda kwenye eneo la hatari pale. Alikuwa ameenda kumtangaza Yesu. Na anaingia mle ndani, anawakuta Wayahudi, anawakuta watu wa mataifa mengine, na anawapungia mkono, anawaambia tulieni niwaambie mambo ya maana. Anawatumia maandiko matakatifu, anaitumia historia ya Wayahudi kuonesha kwamba Yesu Kristo ilitakiwa azaliwe na aishi duniani kwa sababu yeye ni ahadi ambayo alikuwa amepewa Daudi, ni tokeo la ahadi ambayo alikuwa Daudi amepewa, kwamba Daudi aliambiwa atamzaa mfalme kutoka kwenye uzao wake. Na kwa kweli pale Antiokia Pisidia, Paulo alipohubiri siku ile, Mtakatifu Paulo, watu walifurahi. Wakasema njoo siku nyingine tena utuongezee maarifa, tumefurahi. Lakini aliporudi siku nyingine pale walibadilika. Wayahudi fulani walichukia, wivu ukatokea pale. Unajua ukifanikiwa lazima wivu utokee pia. Walikuwa na wivu. Wivu upo ndugu yangu, huo mwaka 2022 watu lazima wakuonee wivu tu. Kama una mafanikio, watu watakuonea wivu. Lakini kama watu hawajakuonea wivu lazima ustuke ndugu yangu. Kwa sababu wivu ni dalili kwamba una kitu. Lakini dharau pia ni dalili kwamba bado hujapiga hatua. Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo. Fanya yote wasikuonee wivu, wakuonee wivu. Lakini Mungu atakutetea. Ndio hivyo, ndio hasa masomo ya nani barua za Mtume Paulo kwa Tito zote mbili zinazoandikwa mle ni kuonesha kwamba Yesu Kristo ni neema, ni msaada wa kimungu ambao umeletwa duniani. Kwamba watu sasa kama wanahitaji kumjua Mungu, wamfuate Yesu. Yesu ni neema. Kama wanahitaji kuishi kama Mungu atakavyo, wamfuate Yesu Kristo. Yesu ni neema. Ndio utaona masomo yote mawili hayo kwa Tito na kwa nani, barua kwa Tito zote zile. Ndio hivyo kwa kweli. Kuhusiana na mwaka mpya, nitafakari mwaka mpya. Bado mapema ndugu yangu, tutawasiliana siku nyingine ukinipigia, tutaongea juu ya tafakari ya mwaka mpya. Asante kwa kunisikiliza. Kwani wanasemaje? Wanasema mwaka 2022 umechelewa. Haujachelewa, mambo haya yamepangwa. Mungu na amepanga. Hujasema nani mhubiri wewe? Kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kila kitu na wakati wake. Leo ni tarehe 25, asubirie tarehe 1 itafika jamani. Haraka haraka nini? Maana watu wanataka mafanikio haraka haraka, wanashindwa kusubiria jamani tarehe 1. Wasubirie tarehe 1 itafika. Sasa mimi nifanyie sasa hivi siku tarehe 1 ifike. Kuna chakula kinakosa. Maji yanakosa.
Kila kitu kipo. Haya, subiri sasa, inatakiwa sasa subira. Subirini mwaka mpya utafika. Asante. Nashukuru. Mungu akubariki. Vocha. Wewe vocha nitumie tu, hamna shida. Hamna shida, nitumie vocha. Kwani mimi sio mtu bwana, nitumie kwa vocha. Asante sana na nakutakia sherehe njema. Ukimaliza tu sherehe wakati wa mlo kumbuka kunipigia nikuongelee vitu fulani, na wakati ukimaliza tu wewe nipigie simu tu. Tutaongea. Nipo tayari, nipo. Asante. Haya.